La fedha, serikali kupitia Wizara ya Fedha imependekeza ushuru zaidi ifikapo mwaka wa 2024, mwaka 2025 hadi mwaka 2026-27. Baadhi ya mapendekezo ni ushuru wa huduma shuleni zisizohusiana na Wizara ya Elimu kama vile uogeleaji. Je, kunani? George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Serikali kuu imo kwenye harakati ya kuunda bajeti ya mwaka 2024-25 kuelekea hadi mwaka 2026-27, ila mapendekezo yaliyopo kwenye mtandao wa hazina ya kitaifa yanaashiria kuwa huenda serikali ikaongeza vipengee vipya vya ushuru. Kipengee nambari 36 kinapendekeza kuongezwa kwa ushuru wa mapato ya kodi. Hili linamaanisha kuwa kodi ya nyumba huenda ikaongezeka. Pendekezo lingine ni kuhusu huduma zisizohusiana haswa na Wizara ya Elimu, huduma kama vile uogeleaji. Kulingana na serikali, pendekezo hili litaondoa ubaguzi shuleni.
However, it is important that as we talk about those tax revenue, those tax increasing measures or tax or revenue enhancement measures, it is important for us to be very clear to our bosses who are the Kenyan people that yes, we need increased revenue. What and why do we need this increased or enhanced revenues for?
Kwenye bajeti ya mwaka huu wa 2023-24, serikali iliongeza ushuru kama vile asilimia 1.5 ili kufadhili ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hisia zimeibuka mitandaoni huku Wakenya wakilalamikia nyongeza ya ushuru nchini. George Maringa, TV47, Nairobi.
Ndivyo hali ya mambo ilivyo humu nchini Kenya. Kwingineko ni kwamba